Nimekwenda kwenye spiritual center moja ya mapadri huko North Carolina, na nilijifunza vitu vikubwa sana, namna ambavyo mapadri wanapata nafasi ya kwenda kwa ajili ya meditation, lakini pia kujifunza juu ya wito wao wa kichungaji. Ameshabarikiwa, ni padri mwingine amefanya kazi miaka, nikikuta mwingine yuko pale ameshafanya kazi ya upadri miaka 40, alafu amekuja kujifunza. Anasema nimekuja hapa kwa ajili ya kutafakari na kujifunza, kujielimisha juu ya wito wangu. Kule hakuna mwalimu. Kule hakuna mwalimu, ni wewe na professional yako. Ukifika ni wewe. Tunazungumza chuo ambacho hakina mwalimu, hakuna taaluma. You can't talk, you can't teach. Hatuna nafasi ya kukaa. Hey, sasa wewe no. Mtu anaenda mwenyewe na kuna facility ambazo mtu akifika ni lazima unapata nafasi ya kujua, kwa kweli hapa ni mahali ambako mindset yangu inaweza kubadilishwa. Na hata nilipotoka pale, na mimi nilienda hivyo hivyo kwenda kujifunza juu ya uchungaji wangu. Hivyo tumeenda mara kadhaa pia na mchungaji Mastai huko Israeli, tumeenda Italy, tumeenda huko Uturuki, huko Efeso na maeneo mengine ambako Mungu ametujalia kwenda kwenye historia ya Biblia. Lakini ni kwenda kujifunza, kujielimisha wakati mwingine juu ya wito ambao Mungu ameweka ndani yetu. Tulikwenda Israeli, tukakutana na profesa mmoja wa historia ya taifa la Israeli. Ni profesa wa university. Na tukatembea naye kama tour guide. Tukazunguka, akafika kwenye Garden Tomb. Alitoa lecture, ni watu wote tukalia jinsi ambavyo alizungumza juu ya kifo cha Yesu. Akaonyesha namna ambavyo Biblia inasema juu ya theolojia ya mti kwamba mwanadamu alikufa kwa sababu alikula tunda juu ya mti, na Yesu alilazimika kuuawa atundikwe juu ya mti, kwa maana katika mti mauti iliingia na katika mti mauti inaondolewa. Mimi nimekaa kwenye seminari na kusoma theolojia, sikuwahi kukutana na theolojia namna hiyo. Tukalia pale kwenye Garden Tomb, tukashiriki sakramenti ya meza ya Bwana kwa mara ya kwanza kwa machozi. Tulipomaliza tukamuuliza, do you believe about Jesus Christ? Akasema no. Akasema siamini juu ya Yesu kabisa, wala sipo, mimi ni Myahudi, nyie endeleeni na ibada yenu. Nilikuwa kazini. Ndipo nikajua kuna kuelimika, kuna kuelimishwa na kuelimika. Spend time to educate yourself. Nikazungumza naye private. Nikamwambia, kaka, kwa nini umenisababisha nikaokoka? Halafu wewe hujamwamini Yesu? Akasema even hata kufikiri kumwamini hakupo ndani yangu. Nikamwambia no, no way. I have to pray for you. Tukashikana mikono wale tuliokuwepo pale, tukaomba. Sema tunamwombea huyu mtu ambaye ametuambia mambo haya ya Yesu ayajue. Miaka 5 baadaye tukarudi tena Israeli. Na tulipofika tukamkuta, akatuhagi kwa furaha. Akasema now I'm born again. Oh yes, now I'm born again. Kaambia ni kitu gani kilitokea? Akasema nilijielimisha na Mungu akajifunua kwangu, na amebatizwa kwenye kanisa mojawapo la pale la kanisa la Roman Catholic. Ni muumini kwenye kanisa la Roman Catholic pale Jerusalem, kwenye kanisa la ambalo lina kumbukumbu kubwa sana ya maisha ya Yesu Kristo hapo Israel, pale pale kwenye Garden Tomb. Kwa nini nataka kuzungumza hapa? Nataka kusema ya kwamba akaanza kutushuhudia sasa kwamba sasa I can talk, naweza kuongea jambo ambalo lipo ndani yangu juu ya Yesu. Lakini mwanzoni alikuwa anaongea kama anasema hii ni mimi ni tour guide, nchi yetu inaishi kwa historia ya Biblia, uchumi wa taifa la Israel almost karibu zaidi ya asilimia karibu 50 ni historia ya Biblia.
Tunaishi kwa utalii. Na ni maprofesa. Matua guide ni maprofesa. Ni watu wana PhD. Sio hapa mtu anajiamkia tu hivyo anajua tu hapa hii ni njia ya kwenda Ngorongoro. Matua guide wa lile taifa, watu wana PhD, watu wamesoma. Kwa sababu ukifika tu ukiangalia namna ambavyo wamewekeza kuanzia barabara, mabasi, airport, mamia kwa maelfu ya watu dunia nzima wanaokuja wamebeba dola, mahoteli, wanaishi kwa utalii. Na wanao wazungusha watalii pale ni maprofesa, ni watu wenye PhD.